Sheria hii kidogo inaleta mkanganyiko. Wanasema mwanandoa akichepuka, mali au pesa atakayohongwa au kulipwa anatakiwa kugawana na mme au mke wake nusu kwa nusu. Yes, Advocate Matata, how are you?
I'm good. How's it?
I'm good. Uko live right now kupitia Wasafi FM.
Okay.
Nilikuwa nataka kwanza ujitambulishe vizuri, leo niko live mwenyewe physical hapa ili watu wakujue zaidi, alafu nitauliza swali.
Asante sana. Naitwa Wakili Dickson Matata. Mimi natoka kampuni ya mawakili inaitwa Elegant Attorney. Yeah.
Sawa sawa. Wanasema kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya Tanzania, mwanandoa akichepuka, mali au pesa atakayohongwa na kulipwa anatakiwa kugawana na mke wake au mume wake nusu kwa nusu. Hii imekaeje? Ni kweli iko hivyo sheria?
Asante sana. Kwanza ningependa watu wafahamu kwamba masuala ya ndoa katika nchi yetu yanaongozwa na sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Hii ndio sheria ambayo inajikita kuelezea masuala mbalimbali yanayohusiana na ndoa na mahusiano kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa sheria hii kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna mambo ya ndoa ni nini, ili tuseme hii ni ndoa lazima iwe imekidhi vigezo gani, lakini pia watu wanapoishi kama mke na mume, sasa baada ya kuwa na ndoa kila mtu ana haki gani, na mwisho wa siku ikitokea sasa pale ambapo labda wameshindana na kila mtu anataka kuanzisha maisha yake, sasa wafanye utaratibu gani ili kuweza kuachana kwa maana ya kutarakiana, na mwisho wa siku yawezekana kutokana na kuishi kama mke na mume walichuma mali au walipata watoto na kadhalika. Sasa je, watakapotaka labda kuachana, vipi kuhusu watoto, watahudumiwaje? Watakaa kwa nani, kwa baba au kwa mama, kwa sababu zipi? Lakini pia hizo mali walizochuma pamoja itakuwaje katika kuzigawa ili kila mtu naye anufaike na jasho lake na kadhalika. Kwa hiyo sheria ya ndoa ya mwaka 71 imeeleza kwa undani sana juu ya mambo kama hayo. Sasa nikija kwenye swali lako umesema inapotokea mtu amechepuka na akapata mali kutokana na kuchepuka huko, kwamba sheria imesema basi watagawana nusu kwa nusu na mwenzake, kwa maana labda mke au kifupi ni kwamba na nikija kwenye sheria yenyewe, kifungu cha 60 cha sheria ya ndoa ya mwaka 71 inatoa haki ya mtu aliye kwenye ndoa, kwa maana ya mke na mume, kuweza kumiliki mali ambayo ni binafsi. Umenielewa eh? Yani kwa maana ya kwamba watu wanapofunga ndoa huwa kuna presumption kwamba kila mali ambayo wanaipata wameipata wote kwa pamoja, wameitafuta jointly. Lakini sheria chini ya kifungu cha 60 hicho kinaruhusu pia mtu kuweza kujipatia mali binafsi hata kama yuko ndani ya ndoa. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kwamba wapo watu wanaoana lakini kuna mali ambazo walizipata kabla ya ndoa. Kama kuna hiyo situation ambapo umefunga ndoa na mke au na mme wako, lakini kuna mali ambazo ulizipata kabla ya ndoa hiyo, na baada ya ndoa kwa mfano hakuna mwenzako alichokusaidia. Kwa mfano kabla ya ndoa uliwahi kumiliki nyumba, na hiyo nyumba ulipokuja kufunga ndoa yule mwenzako hajasaidia chochote kwenye hiyo nyumba ambayo uliipata mwanzo. Kwa hiyo nyumba itaendelea kuwa yako mpaka milele. Lakini kama umefunga ndoa na hakuna mali ambazo zilikuwepo kabla ya ndoa na mkaanza kupata mali, kunakuwa na presumption kwamba hizo mali zote ni matrimonial asset, ni mali ambazo zimepatikana wakati wa ndoa, na kwa hiyo kila mmoja kati yenu kutokana na mchango wake kwenye upatikanaji wa zile mali, basi anakuwa na haki nazo. Sasa tukija kwenye hili swala ambalo wewe umeniuliza ni kwamba watu wanapokuwa kwenye ndoa kama mke na mume, kila mtu ana wajibu wake. Kwa mujibu wa sheria, mwanaume ndo ana haki, ana wajibu wa kumhudumia mke na kuihudumia familia.
Na mwanamke ana wajibu pia wa kumhudumia mwanaume kwa kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kumpikia na kadhalika, ili kumfanya awe comfort, na kama anafanya kazi wanasaidiana wote kwa pamoja kwenye kufanya kazi na kadhalika, ili maisha yaweze kuendelea. Sasa ikitokea kati yenu, kati ya mme au mke, kuna mmoja ana mchepuko, kwa mfano hii swali ambalo umeniuliza actually haliko kwenye sheria kabisa. Sheria haijasema kwamba ikitokea mtu amechepuka basi kile kilichopatikana mtagawana nusu kwa nusu. Hii imetokana na kesi ambayo imetolewa maamuzi hivi karibuni na Jaji Mgeta.
Lovey Dovey.